Lakini mume wangu, hivi ni nini hasa kilichokufanya wewe uyafanye haya yote mpaka ukaamua kuwaua wote hawa?
Nafanya haya kwa maana na maana kubwa kuyafanya haya. Nilimuua mke wake, baadaye nikamuua na yeye kwa sababu namuona ana matamanio na wewe. Ningemchekea chekea angekuchukua kabisa. Sijui unanielewa?
Vipi kuhusu familia yake ikijua na wakaamua kwenda kushtaki?
Katika hili sihitaji nisikie chochote. Yaani nikisikia chochote tena ole wako nisikie chochote, mbweha mkubwa we.
Vipi Naju? Mbona shtuka shtuka?
Kaka.
Mbona shtuka? Shida nini?
Dada. Sisi yangu hayuko sawa.
Naju, dada yako gani yuko sawa?
Zairuni.
Naju. Zairuni tena? Anakuja kujaje hapa? Yaani alokutendea yote bado unakaa unamthamini Zairuni. Shida nini Naju?
Fami. Huyu ni dada yangu. Hata kama kanitendea ubaya. Sawa. Bado nampenda na natamani nikae naye.
Anyway, sasa sikia. Mimi najua nyinyi ni damu. Na hizo ni ndoto kama ndoto zingine. Dada yako atakuwa sawa na mimi nafanya mpango sasa hivi, nampigia simu Nola aanze mchakato wa kumtafuta Haitham. Sijui umeelewa? Ili tumpate tujue dada yako anaendeleaje. Atakuja kukaa kama ulivyosema hapa nyumbani.
Ah, poa.
Haya, mimi najiandaa niende kazini.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo mara moja.
Nakuja. Mume wangu. Kuna shida gani? Mbona unaniita kwa nguvu hivyo?
Hakuna shida. Ila jana ulisema kuna jambo unataka unieleze. Lakini mpaka sasa naona hakuna chochote ulichonieleza.
Mume wangu kipenzi, unajua kuna muda unazungumzaga vitu vinakuwa sahihi. Nurdini baada ya kumuua mkewe alianza kunishawishi.
Tena ile siku ambayo nilikuja kwako bi mdogo alipoondoka.
Nililijua hilo na ndio maana nilimuua.
Lakini sawa. Sasa vipi kuhusu details za mjini? Amekupa zote au ulikurupuka tu kumuua?
Hilo halina shaka. Acha muda ufike. Hivi punde tu nitakwenda huko huko mjini, itafahamika mbivu au mbichi, lazima kitaeleweka. Hakuna anayenisumbua mimi, ndio mzee Matipwa bwana. Kama unanielewa, endelea kunielewa hivyo hivyo. Kuna lingine?
Sina lingine, nilitoa wapi?
Endelea hivyo hivyo. Mimi acha nitoke, wakati ukifika nitakwenda, kitafahamika huko huko.
Wow, kwanza. Baba. Mzee. Habari za asubuhi mzee.
Salama. Habari za kwako?
Safi, tushikie mama.
Marhaba. Za huko unakotoka?
Safi. Sasa mzee, ile kazi yako mimi nimeshamaliza kama tulivyokubaliana. Sawa? Hivyo basi kipengele kimebaki kwa upande wako. Mimi na vijana wangu tayari tumeshamaliza kila kitu. Sawa?
Imeisha kama tulivyokuwa tumepanga.
Kama jinsi ulivyonielekeza, mimi na vijana wangu tumetengeneza kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Hatujaribu popote mzee.
Sawa. Lakini ile kazi bado ina mwendelezo. Ina mwendelezo mkubwa sana, bado haijaisha. Ila hapo ulipokuwa umemaliza, ulipokuwa umeishia hapo, jioni we tuonane ili nikupe kapongezi kidogo. Maana bado haija ina mwendelezo ile kazi kama ninavyokuambia. Ila jioni uje ili nije nikupe kapongezi kidogo.
Na mzee, kazi sishaisha? Eh?
Ndio.
Pamebaki nafasi yako.
Haina tatizo kwa kuwa ile kazi nimekwambia ina kamwendelezo kidogo. Ndio maana nikwambia jioni njoo nije nikupe kapongezi. Hujajua kwamba hiyo pongezi kapongezi yako nitakakokupa kakoje, na maana maongezi pongezi ni maongezi fulani huenda yanaweza kafanikisha vijana wetu hao waliofanya hiyo kazi. Safi sana, vijana namna hiyo ndio ninayowapenda mimi, piga kazi.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Sawa? Ila timiza majukumu yako.
Haina tatizo. Haina shida. Hakuna tatizo. Mimi ngoja nikuache kwa sababu nina mambo ya shamba huko nayo. Kwa hilo tayari lishaisha hilo. Najua kabisa kwamba mwendelezo wetu tutakuja kuzungumza kwenye hiyo pongezi nitakayokuja kukupa. Hujui kwamba ni pongezi gani. Wewe niachie mimi hilo.
Poa, hamna shida.
Sawa sawa.
Mdogo wangu, hujawahi kuniangusha kwenye kupika. Na chakula chako kitamu hatari.
Kaka bwana, hujaacha tu utani wako. Hivi kaka, Dabatili atarudi kweli?
Ndio mdogo wangu. Kwani niuliza hivyo? Kwani asirudi? Hapa si ndo nyumbani jamani.
Maana muda mrefu tangu aondoke.
Atarudi, atarudi, atarudi.
Kaka, hivi unamuelewa kweli ba mdogo?
Ndio. Ehe, umeshaanza. Hebu achana nayo mawazo. Unakiwazia kiumbe ambacho yani sio niseme hivi rafiki yangu. Sikiliza dada. Hebu achana nayo mawazo. Usikiwazie kiumbe ambacho hakina hatia. Achana naye.
Haya kaka, ila mimi nakwambia tu mwenzako simuelewi kabisa huyu ba mdogo wetu. Simuelewi. Haya.
Sisi cha msingi sasa hivi ni kuangalia jinsi gani tunaweza kuyalima yale mashamba. Yeye kama anafanya mambo yasiyompendeza Mungu, achana naye, kwa sababu siku zote binadamu wanasema, Mwisho wa ubaya ni aibu. Aibu itamfika mwenyewe. Na kwenye jambo la heri siku zote Mwenyezi Mungu anafanya nini? Wepesi mdogo wangu. Sisi tubaki na Mungu wetu. Yeye kama anafanya kwake, achana naye. Ya kazi gani?
Haya kaka, nimekuelewa. Kula uende ukalale.
Haya.
Wewe vipi boy?
Heshima kawaida.
Oa yule dogo pale mtaani vipi, mbona kama simuelewi yule dogo yule?
Mwanangu kwambia kitu lasi. Mwanangu mpango bado haja fresh. Unaona? Kwa mtego bado hajafyatuka.
Mitego gani babu unatega swala? Mbona kama sikuelewi boy wewe?
Oa, nimekwambia babu mzee bado hajacheka. Sawa? Mchakato ukiwa fresh, kila kitu familia namfuatilia mzee.
Vipi kuhusu mazingira yangu? Mimi usiniambie mzee, usiniambie uncle, usiniambie mjomba. Mimi nataka mazingira yangu.
Kwa babu mwanangu unasema vipi? Eh? Ninachokwambia nielewe basi.
Usiniambie unasema vipi. Nataka mali yangu mimi.
Zungu mambo.
Poa vipi?
Safi nzima.
Ah, fresh hata habari. Eh, bwana umeingia lini kwetu?
Ah,
Tangu wiki iliyopita.
Oya wewe, vipi mbona kama hivyo? Wangu unachukulia poa, chukulia mambo boy.
Mwanangu, hebu tulia sasa kidogo, nitakucheki mwanangu. Sawa?
Oya wewe, zingatia boy.
Mwanangu nitakucheki mwanangu.
Vipi? Mbona kama hivyo? Hapa kama mbabe.
Ubabe wapi mwanangu nye? Si unajua mdogo wetu tu hapa mtaani. Ah, kuna mpya gani kutoka huko umetuletea zawadi gani yani?
Ah, mpya hakuna ila nimekuja tu na Zai, maana nilivyokuwa naye kule alikuwa anaumwa umwa ovyo.
Hujacha kunizingua mwanangu. Mbona baba ipo mji huu?
Sasa mimi naanza nakutania.
Kwa hiyo ipo wapi sasa?
Yuko kwa damu kubwa kule.
Kwa hiyo ananiambia Zai ipo kwa sister mkubwa pale. Bosi.
Eh, yupo kwa damu kubwa kikaa sawa.
Asa mbona hujaja naye sasa?
Ah, bado anaumwa umwa kikaa sawa atatimba.
Basi sio mbaya. Kwa kuwa ameniambia Zai ipo mji huu, sio kesi.
Eh.
Ila sema nini? Mimi nilikuwa naelekea zangu maskani pale. Nilikuwa naelekea zangu ghetto. Kama vipi wenzetu?
Zungu hiyo naijua. Alafu unajua picha hizi yani mimi sinazijua nazielewa, wewe nenda.
Ni wewe acha hizo mwanangu, wenzetu.
Naelewa haya.
Sasa unafikiri utapajua lini wenzetu?
Hamna, naelewa, wewe nenda tu.
Basi poa, hamna shida basi.
Bless.
Wampe haya, ampe haya Zai basi.
Poa.
Kaka, kaka, habari yako?
Salama kwema?
Kwema. Naitwa Naira, ni rafiki yake na Nora, nashinda naye pale dukani.
Ah, Naila, mimi mwenyewe pia nashukuru kwa kufahamu sana. Lengo kubwa nilikuwa nimekaa hapa nasubiri usafiri nije hapo dukani kwako kuja kuongea na Nora. Lakini kikubwa zaidi nilitaka nizungumze na wewe.
Mimi kuna usalama kweli?
Usalama upo. Na kama hutojali, tafuta sehemu tukae tuzungumze.
Mimi nilikuwa naelekea nyumbani, kama hautojali tunaweza tukaenda nyumbani.
Nyumbani.
Eh, hakuna shida nyumbani, tunaweza tukaondoka.
Anyway, twende.
Sawa. Kwa hiyo ndio umekataa hata kuingia ndani?
Usijali dada. Hapa hapa panatosha. Oh, nimekuja hapa kuja kujua, nataka kujua zaidi kuhusu Haitham. Manake Nora kanielekeza mara nyingi sana, huwa anapatikana sana dukani kwako.
Unamuulizia kwa usalama kweli?
Usalama upo na amani ya kutosha.
Sawa. Mara ya mwisho Haitham alikuja kuniaga, anaondoka baada ya kushindwa kesi na dadake kuwa chizi.
Dada yake kawa chizi, ina maana ni huyu shemeji yangu Zairuni.
Ndiyo, Zairuni kawa chizi na ameondoka na mume wake, wameenda huko vijijini kuumzana, ila Haitham hakuniambia wameenda wapi.
Kwa hiyo Haitham hata alipoenda yeye uwezo upafahamu.
Sijafahamu kwa sababu Haitham hakuniambia.
Haya, unaweza ukanisaidiaje kweli?
Hapa cha kukusaidia labda mimi nimpigie Haitham simu kama hajaondoka. Hata kama ameondoka nitamwambia kuwa Najuni amerudi, maana hiyo ndio ilikuwa shida yake kubwa. Atakuja kwa haraka zaidi na nitakukutanisha naye.
Sawa, mimi niseme nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Na nilipenda iendelee hata kama atakapokuja uweze kunikutanisha naye. Hakuna shida yoyote wala wasiwasi wowote.
Jamani, tia hata baraka, unywe hata maji.
Ah, sawa, kanichukulia hayo maji.
Ngoja nikakuchukulia.
Ah.
Unajua kaka, kila nikikutazama sipati majibu kabisa.
Ndio mdogo wangu. Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Kwanza hapa kaka, nina habari mbili zinazokuhusu wewe. Ya kwanza ya furaha na ya pili ya uchungu.
Ya furaha ipi ya uchungu hivi? Unazidi kunichanganya mdogo wangu.
Ila nitaanza na ya furaha. Hivi unajua Zai amerudi?
Acha utani basi.
Karudi Zai. Haya, haya. Na ya pili, Hivi kaka, kwa nini ulibaka Chichi rafiki yake Dabatili?
Eh?
Kaka, ninachoongea na maanisha. Kwa nini ulibaka Chichi rafiki yake Dabatili?
Mdogo wangu, hivi kwa akili yako haraka haraka unafikiri mimi naweza nikafanya jambo kama hili kweli? Unanijua mimi ndugu yako jinsi nilivyo. Tumeishi miaka mingapi mimi na wewe? Kuna tukio lolote ambalo nimelifanya la kufananisha na kitu kama hicho kweli?
Alafu sasa, kwa taarifa nilizozisikia, kesi imekuwa kubwa. Na hapa muda wote saa yoyote watu watakuja kupige mpaka ufe, wenye silaha kali, wenye hasira zao kali. Alafu wewe babako mdogo sasa uliokuwa unajifanya kumtetea, nikimsema namtetea, nasikia ndo kawa namba moja shahidi kwa mtendaji wa kijiji huko.
Baba mdogo huyo, baba mdogo huyo. Jamani. Sasa dada, mimi nilikuwa na wazo moja. Umesikia? Basi ngoja niende kwa kina Zai mara moja.
Acha ujinga. Wewe kwa kina Zai ukafanye nini? Wewe hapo cha kufanya sasa hivi kimbia, kaishi hata huko polini. Kesi itakapoisha ndio utarudi nyumbani.
Dada, kama mambo yamekuwa magumu kiasi hiki, mimi naona bora hapa niondoke. Ngoja niingie ndani nikabadilishe nguo niondoke. Sawa mdogo wangu?
Saa hizi kaka unachelewa.
Sawa mdogo wangu, sawa.
We mzee, vipi kuhusu mzigo wangu? Unanichanganya ujue. Mzigo wangu mimi nataka ujue. Nimefanya kazi yako, kazi yangu mimi sioni. Mimi ninachotaka mzigo wangu. Si umenielewa mzee? Vipi kuhusu mzigo wangu?
Rasi mwanangu, njoo leo nyumbani tuzungumze baba.
Alafu usiniite kama hivyo, umenielewa? Usiniite kama hivyo. Mimi ninachotaka ni vipi tunafanyaje kuhusu mzigo wangu? Nimefanya kazi zako nyingi ujue mzee. Nimefanya kazi zako nyingi nafu mzigo wangu mimi unanipitisha kushoto. Oya. Oya, sitokuangalia usoni. Nataka mzigo wangu. Vipi kuhusu mzigo wangu?
Naelewa sana hilo. Na leo namaliza jambo. Kesho asubuhi nitampa Zungu, atakuletea mwanangu. Wala hakuna tatizo juu ya hilo.
Nataka hela yangu. Si umenielewa? Huyo Zungu mimi hajanipa kazi. Mimi ninachotaka ni mzigo wangu.
Naelewa sana hilo.
Usinichanganye.
Naelewa sana hilo.
Vipi kuhusu mzigo wangu?
Lakini leo namaliza jambo. Nasema nitampa Zungu hela yako, kesho atakupatia. Haina shida.
Oya mzee. Mimi kesho stoki mtaani. Nasubiria huo mzigo wangu. Oya. Oya mzee. Usipoleta mzigo wangu utajuana. Mimi nakusubiri mtaani. Oya. Tafuta pa kujichimbia. Bwana, mimi napenda mtu ambaye nitacheza naye sini na ni mwanamke. Awe ni mwanamke fulani hivi, si ni vijana bwana, inaeleweka. Awe ana shape na pia napenda color black beauty. Ni rangi ambazo zikikaa kwenye kamera zinakuwa ziko poa sana. Kwa nakubali sana rangi nyeusi. Still napenda na mwanamke fulani. Yeah.
Kwa kweli kabisa nikicheza mtu ambao ninayempenda sana, wakati nikicheza naye hata moyo wangu unasuhuzika. Kwanza ni mtoto mdogo, mimi ni mzee, halafu yule mtoto ni mtoto mdogo hivi. Kwa hiyo napenda sana kwa sababu ni mtoto mdogo, nikicheza naye mimi nafarijika sana kwake, kwa sababu nikicheza na mtoto na mzee mwenzangu atasema yule labda nitapendelea kwa sababu ni, lakini mtoto mdogo kwa kweli nafarijika sana. Anaitwa Zai.